Lakini leo taarifa nzito inakuja kwamba Fiston Kalala Mayele anaenda kutetema South Africa na si hapa tena. Hii taarifa imekaaje?
Sijui hii ni taarifa au ni report au ni speculation au ni nani. Taarifa kwangu itakuwa letter au negotiations or official letter ya club or official offer ya club. Hii haya mambo wa mtandoni sio kweli. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji wa Young Africans Sports Club, haendi anywhere. Utakuwa na Yanga msimu ujao.
Kwa hiyo maana msimu ujao Kalala Mayele ataendelea kuwepo ndani ya Yanga na hakuna dili yoyote.
Ataendelea. There's no truth in that. Ukumbuke brother, hii ni season ya speculation, ni season ya movement za club. Kuna wachambuzi wawili kutoka Ghana wameendelea kuvuruga klabu yetu na reporting zao. Nimewaona, nimewaangalia, nitawajibu. Hii sio ukweli. Siwezi kuvurugu wananchi wetu. There's no truth in that report. The player is our player. The players gonna go on a break and be ready for the next season.
Lakini kama itatokea lolote lile kwa mchezaji inawezekana kutokea. Yes.
Kama kwa nini kama siwezi bwana. Me, I'll be the first one to come to your radio and say thank you very much. I'm also leaving if Mayele leaves.
Okay, na vipi kuhusiana na mchezaji Aziz Ki?
Tutamtambulisha very soon. Tushamaliza na yeye very very long time ago. Tutamtambulisha na yeye. Sijui wewe utaona.
Okay, na mchezaji Bernard Morrison ambaye pia tetesi zinasema kwamba tayari mmemalizana naye.
Tutakupa taarifa sisi wana Yanga, viongozi wa Yanga tutanipa taarifa, tutambulishe wachezaji tumesajili kwa season ijayo.
Okay, lakini mazungumzo yanaendelea ama yapo kama kawaida?
Mazungumzo wengi, wewe usubiri tukupe taarifa kutoka official pages za Young Africans Sports Club.